Magumu unayokutana nayo katika maisha yasikukatishe tumaini hata kukutenga kwa kazi ya Mungu, alisema Mchungaji Kahindo Kyusa Dieudonné, presidenti wa North Eastern Congo Union Mission NECUM, katika kikao pamoja na wajumbe wa washiriki wa Lubero Field kwenye kanisa la Kasala la Francophone Jumatatu 8 Septemba 2025. Viongozi wa NECUM walikaribishwa. Katika tafakari, President alifichua lengo la ziara yao katika eneo hilo.
Ni kuja kuchunguza na kukagua kazi ambazo mnaziendesha. Viongozi hawa tunawashukuru kwa sababu walipangilia jambo nzuri, na tulikuwa tumeangalia karibu miaka 3 wazo hilo linapokuwa limetolewa, ili eneo ya NKF ipate kugawanyika iwe sehemu tatu, na yale ambayo yataweza kuongezeka iwe Beni na Lubero. Yaani teritwari ya Lubero iwe field na teritwari ya Beni iwe field.
Kwake Elkana Kerosi, mweka hazina wa NECUM, kila mmoja atachangia kwa fahari ya Lubero Field.
Kwamba kila mmoja wetu mnayo talanta na kila mmoja wetu atafaidisha kanisa la Bwana. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye katika macho ya Mungu hana faida. Kila mmoja wetu tuna faida, na ndio kwa sababu ole wako ikiwa utaficha talanta yako kama yule ambaye aliyepewa talanta moja. Tumebarikiwa kwa njia ya pekee ya kwamba kila mmoja hapa anachangia ufalme wa mbinguni.
Akiwapo miongoni mwa timu hili, Mchungaji Mugwaere Kafunda Alfred, presidenti wa Kibali Ituri Mission, alitoa onyo kwa wachungaji na washiriki kuwa wasisahau utume.
Tukiwa na lugha na mawazo kwamba sasa tunapata uongozi ama tunapata institution inaitwa field, na tunakaa kama tumeokota kitu, tunasahau kwamba hizi institution zote lengo lake ni utume. Tutapoteza mwelekeo na hatuwezi kupiga hatua. Ikiwa ni shule, ikiwa ni kituo cha afya ama uongozi wowote.